Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION ambaye umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, lakini pia ambaye umekuwa ukifuatilia na kutazama baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa social media platforms.
Mm.
Kuna gari ambayo leo Juma Lokole ameamua kuianika na kuongea maneno kwa wale ambao wamekuwa wakimsema vibaya Zari the Boss Lady.
Mm. Na hilo gari tuliliona awali ya awali.
Yeah, ni kitambo kidogo.
Zari ni kitambo kidogo. Zari alikuwa ni kama vile maneno yalitoka kwamba analifanyia matangazo, kwamba matangazo yana sio gari lake.
Yeah, sio gari lake.
Lakini leo Juma Lokole kathibitisha live, na gari lenyewe ukiangalia hapa lina jina la Zari.
Yeah, lina jina la Zari.
Lina jina la Zari.
Gari ambalo lilitokea kipindi kirefu kilichopita.
Mm.
Leo hii ameweza kushare na sisi kwa njia ya picha akionyesha kwamba ni gari ambalo bado yuko nalo, na ameweza kushare akiwa pamoja na mtoto wake mrembo kabisa, namzungumzia Princess Tiffah.
Mm. Bado yuko nalo. Mm. Mm.
Nimemtazama mtoto, daise, miaka inayokuja huyu inaweza kawa ni balaa.
Superstar kufa mtu.
Yeah, superstar, kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza ni mrembo ambaye ni mdogo kiumri na uhakika kwa 90% hata kuitumia Instagram haijui vizuri.
Mm. Yep. Mm. Yep.
Lakini mpaka sasa hivi ni mrembo ambaye amejaliwa kuwa na idadi kubwa ya wafuasi kuliko hata HAS-BILLION, kuliko hata mrembo wangu lakini kuliko hata Michael.
Yep. No nino.
Unajua amekuwa na wafuasi wakubwa kuliko ma celebrity wakubwa Tanzania.
Hatari, yeah. Mm.
Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mpaka anakuja anatimiza miaka 10 anakuwa yuko mbali.
Mm. Atakuwa yuko mbali sana.
Atimiza miaka 15 na kuanza atiriti kuicharuka charuka mitandaoni, itakuwa ni balaa.
Mm. Na akianza yeye mwenyewe kuanza kuitumia Insta vizuri, atakuwa mbali sana.
Mbali sana. Na najaribu kuimagine namna ambavyo atatengeneza pesa kubwa akiwa bado mtoto.
Mm. Mm. Na hapo alipo anatengeneza pesa.
Akaunti yake iko vizuri.
Iko vizuri.
Akaunti yake kiukweli kabisa, wengine tunaanzisha maisha. Ni akaunti ambayo imeshaenda vizuri.
Noma sana.
Hebu tazama hiyo pose, lakini pia tazama namna ambavyo ameweza kukaa pamoja na mamake.
Mm.
Umegundua nini? Mwana HAS-BILLION pia tuambie.
Yeah, Tiffah na mamake cha kwanza wanapendana, alafu Tiffah anapenda picha. Sasa sijajua kwamba mtoto akishazaliwa anafuata tabia au ni akisha kutana nayo kwamba mamangu anapenda picha na mimi nipende picha au inakuwaje?
Tunarithi vingi.
Tunalisi mingi.
Maana babake mwenyewe akiwa sehemu yoyote lazima aombe picha.
Ah, huwa atakuwa kalisi kutoka kwenye ukoo.
Kwenye ukoo mamake, bibi yake pia yuko vizuri.
Mhm. Hatari.
Yes, so unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni mtu ambaye amechukua mambo mengi sana kutoka kwa ndugu.
Mm. Mm.
Kuanzia bibi yake anapenda picha, namzungumzia mrembo wetu Bi Sandra.
Yep. Mm.
Ni mtu ambaye unaweza kuona Instagram yake inavyochangamka.
Mhm.
Umri wake umeenda, lakini hajawahi kupoa.
Imeenda. Hajawahi kupoa.
Hajawahi kupoa kabisa.
Mm.
Na kama Diamond Platnumz ana miaka 32, anaelekea 33 maybe.
Mm. Mm.
Ashum mamake amempata Diamond Platnumz mamake akiwa na miaka 19 tu, tuashumu ama 20.
Tuweke 23.
Tuweke 23.
Mhm.
Halafu tuashumu Diamond Platnumz ana miaka 32.
Mm.
Ukijumlisha hapo bibi yake na huyu ana miaka mingapi?
Du. Ah, hapana.
Ni mingi, Mingi sana, unaweza kuona.
Mingi sana. Mm.
Lakini anajitahidi sana kuitumia akaunti ya Instagram kama kijana.
Mm.
Yaani kwa kifupi Bi Sandra akipata nafasi ya kufanyiwa management, kuwa na management nzuri ya kuimanage account yake, this woman can be of another level kuliko pale alipo, kwa sababu amechangamka, lakini pia anajua kutumia mtandao vizuri.
Mm. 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 Mm.
Na kuna baadhi ya watu wanamtukanaga na kuambia bi kijana huyu vipi?
Lakini hata kama wakimtukana yeye huwa hajali. Sawa, ni bi kijana, lakini ukisha kuwa na hela, sidhani kama unazeeka.
Ukiwa na hela tu zeeke.
Uzeeki.
Haya bwana, tutafute hela bwana. Ananiambia ukishakuwa na hela uzeeki.
Mhm.
So yeah, ukiwa kijana unazidi kuwa mtoto, ukiwa mzee unazidi kuwa kijana.
Uzeeki. Yeah. Na ndio maana unaona watu wengi kukutana nao barabarani wanasema, huyu mzee. Kumbe sio mzee, ni basi tu maisha.
Yeah. Mazingira.
Mazingira.
Unapigwa na jua we, unakuwa kama mimi.
Mhm. Hatari.
Unapigwa na jua we, inakuwa kama noma sana.
Noma sana.
Kwa hiyo ni mambo mengi sana, lakini pia nimependa fashion.
Mm.
Mamake anamfundisha fashion. Ukiangalia Tiffah ametinga buti kama alizotinga mamake, ila kwa tofauti.
Mhm. Kwa utofauti.
Yeah, unaweza kuona
Sema hizi ni zile buti za watoto.
yeah, na yeye pia ni mtoto.
Aweza akavaa mamake. Lakini pia rangi amejitahidi kumechisha.
Ndio.
Zari rangi alimechisha, nitaka niseme alirangisha nywele pamoja na kiatu, lakini pia suruali vizuri tu. Na Tiffah kamechisha suruali pamoja na kiatu. Suruali ya Zari na ya Tiffah zinafanana rangi, utofauti ni mdogo sana wa suruali. Unaweza kuona
Ya mamake ni zile tunazihitaji kwa sasa hivi jeje.
Na ni jeje kwamba amemvaa Mondi. Nakubali. Lakini pia kwa upande wa juu, Tiffah pamoja na mamake ni kama vile pia wamemechisha fulani hivi vizuri sana.
Sio sana. Tiffah ni rangi ya cream, mamake ni white.
Ni white eh? Ndo raha ya kuwa na mrembo ambaye anatambua rangi. Hapa sisi wanaume, kama sisi vijana vijana ambao hatujui rangi tunapata tabu. Nimetazama pia miwani, umeiona?
Yeah, miwani zote ziko sawa.
Wote wametupia.
Wote wametupia.
Yeah, lakini pia nimetazama na pose, umeiona? Tiffah anatisha sana. Ni mtoto ambaye kiukweli amelelewa kwenye mazingira ambayo da ni hatari.
Hatari.
Na kwa upande wa Juma Lokole aliandika ujumbe hapo, unaweza labda ukajoin nao.
Juma Lokole kaamua kutuziba midomo wale ambao tulikuwa tunasema kwamba Zari kapata gari anafanyia matangazo, sio la kwake, kwa wale ambao walisema.
Kwa wale ambao walisema hivyo. Na limeandikwa Zari kama ambavyo mwanazimia pia anaweza kawa anaona ni Range Rover mpya kali, akaisindikiza na maneno hapo.
Imeandikwa Zari kwenye plate number pale. White. Juma Lokole akaandika, si mlisemaga Zari kakodi gari afanye maonesho Insta? Kauliza hapo.
Simlisemaga Zari kakodi gari afanye maonesho Insta. Sasa mbona bado analo mpaka sahihi? Na akachia emoji kama tano. Juma Lokole Mwanazibiri, natamani tuje tuage na kamera na sisi ofisini kwetu bwana, maana vitoko vinakuwa ni vingi mno.
Hatari.
Sasa kuna emoji kama 4 hivi ambazo zimejitokeza na kuweza kuachiliwa hapo, na ni emoji ambazo pia nimeweza kuziona nikasema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION.
Hatari. 4.
Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuviona, lakini pia aliwapa vyao chini, akaandika ujumbe
Akakosema, acheni roho mbaya walimwengu, mtakufa vinywa wazi.
watakufa.
Vinywa wazi.
Juma Lokole ana maneno ambayo na yeye nadhani HAS_BILLION siwezi kuyatoa, anatuaga yeye peke yake.
Anatoaga yeye peke yake.
Kama haya nadhani siwezi kuyatoa, lakini kazi yetu sisi kwa sababu ni kuhakikisha kuna story ambayo inampita, tutaendelea kumsogeza karibia na kila update ambayo tutakuwa tumeipokea. Aendelee kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea. Zari na gari lake bado yuko nalo
Bado yuko nalo, bado anatesa nalo, japo walisema ni la maonesho au la anafanyia show off fulani hivi, lakini kumbe lilikuwa la kwake, au enzi zile ndo alikuwa tayari kalinunua kaliweka, akasema ngoja ni share na watu.
la show, anafanya show fulani kwa ajili ya matangazo. Sema Zari sio mtu wa kufake sana maisha.
Yep.
Maisha ambayo anaonyesha asilimia zaidi ya 50 maisha ambayo anayamiliki. Mwanazbilion, kazi yangu mimi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita, na kazi ya mrembo Flora ni kuhakikisha kwamba tunazisogeza zote ambazo tunakuwa tumezipokea kwa ajili yako masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
7 za wiki.
Huwa anapenda kukusisitiza, naomba iwe zamu yangu leo, make sure umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uzidi kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote like that way.
Na 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.